Inawezekana Young Africans ndio watakuwa wamesikia kilio cha wadau wa soka, watakuwa wamesikia kilio cha mashabiki wao, watakuwa wamesikia kilio cha wachambuzi ambao kuna muda huwa wanaingia vitani nao. Kama unataka kuamini hilo, pita sana kwenye mitandao ya kijamii utaona namna gani ambavyo baadhi ya viongozi wa Young Africans huwa wanadili na wale wachambuzi ambao wanaichambua vibaya Young Africans. Nyie kila siku Yanga sio mbaya, kuna vitu vingine basi vizuri huwa wanatoka, wanapenda kuvisikia na huenda huwa wanavifanyia kazi kweli kweli. Karibu ndani ya Dara Sports. Jina langu ni Florence Renatus na mwenzangu ni Hasani Sadam. Inawezekana. Zingatia neno inawezekana. Kile ambacho tumekuwa tukikipigia kelele sana kimefanyiwa kazi. Na nimesema neno inawezekana kwa nini? Kwa sababu hata ambao tulikuwa tunasoma, mwalimu akienda kuintroduce topic anasema introduction, mnaambiwa define photosynthesis, define civics, alafu baadaye sasa ndo unaletewa vile vya ndani vilivyomo ndani ya photosynthesis, ndani ya civics. Nimechukulia mfano bwana, wana biolojia wasije wakaniuliza umekosa hata cha biolojia cha kuzungumza. Bwana, na kuhusiana na nini ambacho kimekuwa kikiendelea katika klabu ya Young Africans, inawezekana pia wamekifanyia kazi. Sasa hapa ndo tunaenda kukizungumza kwa upana sana, mimi pamoja na mwenzangu Hasani Sadam. Lakini tabasamu langu hili halimaanishi tu kuhusiana na taarifa hii ambayo ninaizungumza hapa, no, lakini pia linamaanisha kuhusiana na Tanais. Wameendelea kutuambia kwamba waambieni waje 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 kwa wingi. Pool table bado zipo bora na za kisasa kabisa na ambazo zinadumu kwa muda mrefu. Wanapatikana maeneo ya Mabibo Hostel karibu na mitaa Riverside. Moja ya kitu kizuri ambacho kinahitajika kwenye maisha yetu ya sasa hivi ni kutafuta kitu ambacho kilicho bora, kwa sababu pool table ina gharama kwenda kuinunua. Kwa hiyo kama unanunua kitu chenye gharama kubwa, basi ununue kitu ambacho kitadumu kwa muda mrefu mpaka wewe mwenyewe unasahau ni lini ambapo ulinunua. So unanunua kitu leo, mwezi ujao tayari umeshaanza kulalamika ya kwamba hichi kitu vipi, ya mambo ya vitu feki feki. Hapana. Pool table bora na za kisasa kabisa zinatengenezwa kutoka Tanais. Tanais wanatuambia waambieni waje, pool table bado zipo na ni nyingi kweli kweli. Mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nao kupitia nambari za simu ambazo zinapita chini ya screen yako. Naomba nitumie muda huu kukwambia tena, karibu ndani ya Dara Sports. Uko vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ulianza vizuri ukasema introduction. Zamani ukiwa form 1 na form 2 wanakuhesabu mbona vitu vyepesi tu. Wewe unasoma tu introduction ya kila somo. Walikuwa wanamdharau sana mtu aliyoko form 1 na form 2. Wakisema nyie mnasoma tu introduction. Ha mengine acha nyie hamjui chochote. Kwa hiyo anakuona ukifeli form 1 ukafeli form 2. Kwa nini umefeli what is biology kweli upo serious? Yaani maana unadharaulika fulani. Sasa ulipoanza na what is introduction ukawa unanikumbusha kitu kama hicho. Sasa tulikuwa wanatuzoea sana form 4, wale form 4 akikukuta wewe ni form 1, ukamwambia yaani upo unapiga msuli wakati wewe kazi yako tu ni kwenda kusoma introduction to biology. Na hapa vya kukaa kuvisomea tu darasani.
Bwana, ni kitu kizuri sana. Moja definition ambayo mimi sitakuja kuisahau kwenye maisha yangu ni definition of what is civics, the study of human rights and the responsibility for the citizen. Drop ya kwako na wewe ambayo uweze kuisahau mpaka mwisho wa uhai wako. Bwana, nimesema inawezekana.
Naam.
Inawezekana kwa sababu hii ni introduction, na introduction inatupa picha nzima ya nini ambacho kinaenda kutokea.
Kinakuja, kinaenda kutokea.
Ni ngumu sana kwenye maisha yetu. Sasa tunatumia mitandao ya kijamii kumkuta mtu kama mimi nafanya kazi Data Sports, alafu katika ukurasa wangu wa Instagram nimeweka taasisi nyingine.
Naam.
Ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Lazima nitaweka taasisi ambayo ninaifanyia kazi.
Unafanya kazi ile ina maana ukiweka ile taasisi nyingine tunaanza kuwa na maswali. Kwa nini uweke hiyo taasisi nyingine? Au kuna chochote kinaendelea? Usikute tunakuhesabia siku tatu uondoke ofisi uliopo uende kwenye ofisi mpya, au tayari una mkataba nayo mwingine.
Yes, very sure. Yeah. Yeah, very sure. Yeah, very sure. Bana, naomba nianze kwa kukwambia kwamba Young Africans ilipoachana na kocha Miguel Gamondi msimu uliotoka kumalizika, walikuwa na kocha wa viungo anaitwa Taibi Lagrun. Baadaye alivyoondoka Argentina Miguel Gamondi, akaja kocha Sead Ramovic. Gusa achia twende kwao. Sead Ramovic alipofika kwenye kocha ya Young Africans, moja ya swali ambalo waandishi wa habari walimuuliza Sead Ramovic, na hiyo siku nilikuwepo, ni kwamba nini ambacho amekiona kwenye klabu ya Young Africans mpaka sasa hivi alipoteuliwa kuwa kocha mkuu wa Young Africans. Akasema Yanga ina wachezaji wazuri, lakini wachezaji wao fitness yao iko chini, kwamba uwezo wao wa kupambana uwanjani bado ni mdogo sana. Watu wakaangalia kwenye benchi la ufundi yupo Taibi Lagrun. Kwa hiyo unaonaje huyu akapisha kidogo, wewe kocha Sead Ramovic, hebu nenda ukamlete yule ambaye unahisi ni sahihi na anaweza akakusaidia kutokana na aina ya ufundishaji wako. Sead Ramovic akamleta Adnani Bululovic.
ambaye anatokea Bosnia, right?
Yes, Bosnia, okay.
Bosnia ni mataifa, kuna mataifa mawili yameungana. Kwa hiyo ukitamka Bosnia kuna taifa lingine linafuata hapo, natamka kama taifa moja.
Mawili, yes, yeah. Nini? Taifa moja, ndio.
Sasa huyu bwana alipofika akawanyosha vilivyo wachezaji wa Young Africans, tukaanza hadi kuona wakina Kibwana wanang'ara vizuri chini ya kocha Sead Ramovic.
Ramovic.
Baadaye haikuwa heri kwa Sead Ramovic kubaki kwa muda mrefu Young Africans, ikaja ofa nzuri akaenda CR Belouizdad.
Belouizdad, yes, Algeria.
Young Africans wakaangukia kwa Himid Miloud.
Himid Miloud, yes, ndo alikuja Miloud, baadaye Ramovic msimu ulipoisha
So, alikuja Himid Miloud. Baada ya Himid Miloud kuja, Taib Lagrouni aliyekuwa kocha wa viungo Young Africans akarejeshwa.
akarejeshwa.
Young Africans.
Inasemekana kulikuwa kuna ugomvi kati ya Saidi Ramovic na kocha wa viungo. Kwa hiyo alipokuja akasema huyu hatuweza kufanya naye kazi, akashushwa chini akatafutiwa majukumu mengine, ndipo akaja akamleta kwake huyu ambaye alikuwa yuko Ujerumani, maana ndo makazi yake makuu ni Ujerumani.
Sasa yeah, na ilivyomalizika hivyo basi Lagrouni akamaliza kipindi chote pamoja na bwana Himid Miloud.
Himid Miloud.
Baadaye Young Africans wakawa wameleta benchi lingine. Sasa hii ni story mpaka kwenye skrini cha story yetu. Si unanielewa vizuri?
Naam, ndio.
Ehe. Huyu bwana akaja kocha Romain Folz ambaye na akaja na Shefang Mokaila ambaye ni kutokea nchini Afrika Kusini, ambaye ndio mpaka sasa hivi yupo ananoa.
Mukaila. Afrika Kusini, South Africa. Bado anahudumu pale.
Moja ya kilio ambacho kikawa kinaliliwa na wadau wengi wa soka ambao wameizoea kuiona Young Africans kwenye performance fulani, ikawa ni Young Africans kwa sasa ichezi vizuri.
Naam. Ndio.
Tukasema the problem is coach, akaondoka kocha Sead Ramovic.
Is coach Sisi Ramovic.
I mean, kocha Romain Folz.
Ani Romain Folz.
Alivyoondoka Romain Folz, bado kuna kitu kingine kinaonekana kwa Young Africans ni fitness, kwa maana ile hali ya upambanaji ya hawa wachezaji bado sio ile ambayo sisi tunaifahamu.
Tunaizoea, ndio.
Tukawa tuna review game ya mwisho dhidi ya Silver Strikers kwanza dakika ya 78 mpaka dakika ya 90 ni kama wachezaji wa Young Africans wote walikuwa wameshachoka.
Walishuka chini, yes.
Yani ni wale wanaocheza ya kwamba hebu tupambane tumalize dakika 90, kitu ambacho ni hatari ukikutana na timu ambazo zina uwezo mzuri wa kucheza hata zaidi ya hiyo dakika 90, hasa timu ambazo zina
90. Unawaza ingawa wangeongoza dakika nyingine mechi dhidi ya Silver Strikers.
yes,
Assume labda wangeenda extra time. Kungekuwa na kazi nyingine ngumu.
pengine labda ingekuwa ni tough sana. Mchezaji ambaye anaonekana fitness yake bado iko ya hali ya juu ni Pacome Zouzoua ambaye upambanaji wake haushuki kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio. Kitu kubwa sana.
Tukaangalia tena game dhidi ya Mtibwa Sugar, the same game dhidi ya KMC, upambanaji ukaja hasa kwenye kipengele cha speed ya wachezaji wa Young Africans.
The same.
Sio hii kwamba mpira unapigwa pale, Patrick Mwenda anashindwa kukimbilia ule mpira na uangalia kwa macho. No, this is not true, si ndio, about Young Africans.
Yes, ndio.
Leo kwa maana masaa machache sasa tunakuja kwenye story masaa machache yaliyotoka kumalizika, Adnani Bululovic
Ni historia ya leo. Naam. Rovic. Kanasema majina haya yanachanganya bana, ukikutana majina ya mataifa kama Croatia, yani majina yanachanganya yenye hizi CC mbele.
yeah. Na ndio binadamu sasa.
Naam.
Ukikutana na jina la Lassine Kouma ungeambiwa namna ambavyo linapaswa kutamkwa ingekuwa balaa hapa.
Lakini
Sasa siku ya jana Adnan aliposti picha yake akiwa na jezi ya Young Africans, alafu ameweka bendera ya taifa lake kwenye caption, akaweka ile emoji ambayo tumekuwa tukiitumia waandishi wengi kumaanisha Young Africans.
Young Africans. Naam.
Hata Young Africans wenyewe huwa wanaitumia. Kuna emoji fulani hivi huwa kijani na njano, yes.
Imekaa kijani na njano hivi kwa pembeni kama jani fulani hivi.
Yes, limekaa hivi.
Naam.
Alafu na bendera ya taifa kwa maana ya bendera ya Tanzania.
Tanzania, naam.
Alafu mimi nilivyoangalia pale nikasema inawezekana hata mimi nikaposti kwa picha kama hii then kwenye taasisi ambayo niliwahi kufanya kazi.
Ni naam. Ndio.
Lakini nilivyoenda kwenye profile ya huyu bwana Adnan, I was surprised kuona ameandika Young Africans Sports Club and fitness coach. Yaani mtu akiingia kwenye profile picture yake anaona huyu ni mtu anayefanya kazi Yanga kama physical trainer wa Young Africans.
Naam. Fitness, yes, wa Young African.
Yes.
Kwa ina maana dhahiri hatuhitaji, kama una dimbi unakuwa umeelewa, huhitaji tena mambo mengi. Kwamba mtu ufanye kwenye taasisi alafu
Yaani hapo sio hata kama una D mbili, kama unatumia smartphone.
Sasa unaweza kuwa unatumia smartphone na bado ukawa ngumu kuelewa. Kwa hiyo ina maana hapo mtu yote tu unaelewa, yaani nimeingia kwenye profile sasa na mchezaji, si ndio? Sana sana wengi tunapenda sana kuangalia DM za wachezaji. Mfano labda kwenye ukurasa wake, kwenye profile picha ameweka picha ya timu gani na anaweka utambulisho gani.
Yeah, sure. Sawa. Sawa.
Wengine unakuta wamefuta. Mfano kama juzi tuliingia kwenye mashaka kama kuna mtu alibahatika kutembelea page ya Mohamed Mo Salah, kuna wakati alikuwa ameondoa utambulisho wake wa Liverpool. Mpaka pale watu wakawa wanaanza kudoubt kuliko ni kwa nini ameondoa ule utambulisho wake wa Liverpool.
Yeah, sure.
Kwa ina maana hata mchezaji wetu tunapokuta ameondoa ule utambulisho wake unaomtambulisha kuwa ni mchezaji wa timu fulani, tunaanza kuwa na mashaka.
Yeah, sure.
Mfano kwa kocha huyo wa fitness ameweka kabisa na jezi na nini kwamba yeye ni Yanga Africa Fitness Coach. Kwa hiyo sasa pale uhitaji maswali mengi, unajua kabisa huyu kama hayupo pale basi atakuwa na kitengo kingine, lakini yuko ndani ya Young Africans.
Yeah. Yeah.
Hata kama hatambuliki, labda usije kukuta anafanya kazi kwenye nini behind the door ambayo hatumuoni sisi wengine.
Yeah. Na hata ukiangalia profile picture yake pale amevaa jezi ya Young Africans.
Jezi ya Young Africans.
Yani ni vitu fulani ambavyo hivi ni ngumu sana kwa mtu ambaye unafanya kazi, yani wewe ni mfanyakazi alafu ukafanya kitu kama hichi. Ni ngumu sana kwa sababu kile unachokiweka pale kwenye Instagram ndicho ambacho kina reflect wewe ni nani kwenye jamii.
Wewe ni nani?
Unajua sasa hivi dunia ipo kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Ndio maana hapa katikati kipindi internet imezimwa, baadhi ya watu tumeishi maisha magumu sana kwa sababu almost kwenye masaa tu 12, haya masaa 12, achana na yale mengine 12 ambayo yanakuwa ya gizani, haya tu 12 ya mchana hivi, tunaweza tukasema almost yote haya masaa tupo mitandaoni.
Ndio. Ya gizani. Ndio.
Yani muda sahihi ambao mfano kama mimi huwa na muda sahihi ambao huwa sishiki simu kuingia mtandaoni ni ule muda ambao niko nakula. Ila muda mwingi niko mtandaoni naangalia ni nini ambacho kinaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo hata leo ili tujue wewe ni nani, tunaingia kwenye yani ili tukupate kirahisi.
Kinaendelea, ndio. Mtandao kukafuatilia. Ndio.
Anatumia jina gani Instagram?
Fulani.
Ushasikize. Sasa mtu akiingia Instagram anapita kwenye profile yako, anaona huyu jamaa anafanya kazi Yanga kumbe. Sasa ni physical trainer. Maanake huyu ni mtu anayefanya kazi kwenye Yanga.
Yanga.
Yanga ni nini? Ni taasisi ya mpira miguu ipo Tanzania.
Kwa hiyo ina maana hata kama anajifungia madili mengine, labda kuna timu nyingine ilikuwa inamhitaji, ikisha kagua pale profile, kumbe ni mfanyakazi wa Young Africa.
Okay.
Kwa hiyo ni ngumu kumpelekea deals zozote kwa sababu tayari huyu inaonekana ni mfanyakazi wa taasisi fulani.
Yes. Wa taasisi fulani.
Kwa hiyo ni ngumu sana hata taasisi nyingine kukupa kazi wakati tayari wewe pale juu una utambulisho.
Wakati pale profile yako inajitambulisha kama mtu wa taasisi nyingine.
Yes. Wa taasisi fulani. Kwa hiyo ina maana kwa vitu tu mtu yote anayeelewa vizuri anajua huyu ana mkataba na Yanga. Kwa hiyo sisi ni ngumu sisi kumpelekea nini? Kumpelekea mkataba wa aina yoyote ile.
Yeah, of course.
Lakini ingekuta labda hamna chochote pale, labda ni picha yake, labda hata kama amevaa jezi, tu unaweza kusema labda tu ni picha yake ya jezi anaipenda ameiweka pale.
Yeah, sure.
Lakini sasa kitendo cha yeye kuandika pale chini tayari inadhahirisha kwamba hata kama unampelekea kazi, yule ni mwajiriwa wa sehemu fulani. Ni ngumu kumpa kazi kwa sababu tayari pale kaweka utambulisho wa Young Africa.
Yeah, sure. Yeah, of course. Bwana, ndo hicho ambacho tumesema, hebu ngoja tukileta kwa mtazamaji wa Data Sports. Unajua moja ya kitu ambacho kinahusu journalism ni kwamba sisi hatujui sana, lakini pia tunajua.
Naam.
Kwa tupo katikati. Yaani hatujui sana, lakini pia tunajua. Kwa hiyo tunaweza tukawa na haya mawazo na mtazamaji wa Data Sports naye akawa na mawazo yake mengine ambayo pengine ni bora zaidi kuliko ya kwetu.
Tunajua ana mawazo yake mengine tofauti.
Tukirudi kwenye reality ni kwamba ni kweli Young Africans kwa sasa inahitaji kupata physical trainer mwingine. Tunaweza tukasema kocha mwingine wa viungo au kocha wa utimamu wa mwili wa wachezaji wa Young Africans.
Wachezaji ndio wa Young Africa.
Na wengi wetu tumekuwa tukimpropose sana mwalimu Adnan Hululovic kwa sababu kwa muda mchache tu ambao alikaa na Young Africans aliweza kuwatengeneza vizuri sana Young Africans.
Arudi Young African
Hata ukimwangalia kocha Taibi Lagruni alikuwa vizuri. Emil Gwedichi ambaye alikuwa chini ya Nabi baadaye akaenda Orlando Pirates ni mmoja wa makocha ambao wote walikuwa wanafanya kazi nzuri sana kwenye klabu ya Young Africans.
naye kazi nzuri ndio ya Young African,
Yes. Kwa hiyo ni ukweli ambao watu wanapaswa kujua ni kuwa maisha ya sasa hivi ya mpira wa miguu, moja ya kitu ambacho kinawafanya watu wa kaskazini waonekane kuwa bora kwenye soka la Afrika ni wao kuwekeza zaidi kwenye issue ya fitness.
ya fitness ya mchezaji
Kwa kuwatumia, kwa sababu hawa wamechagua sayansi ya mpira, si ndio? Unanielewa vizuri?
ndio
Science of the sports or sports of the science. I don't know how tunaweza tukaliweka hili neno likasound vizuri whatever, lakini tunazungumzia sayansi ya mpira.
ya mpira
Sasa kwenye sayansi ya mpira wanawatumia wataalamu wengi sana kwenye kuutengeneza mwili wa mchezaji Kuwa vizuri.
ndio Naam.
Kwanza mwili uwe na uwezo wa kuhimili zaidi ya dakika 90, mwili uwe na uwezo wa kuhimili mazingira yoyote.
Ndio.
Zamani tulikuwa tunasema mlete Mwarabu, tunampigisha game saa 10, saa 9 mchana, huyu anachoka vibaya.
Saa 10, saa 9 mchana wakati wa jua, au tunambadilishia viwanja. Unajua tumekuwa na ule utamaduni kwamba tunampeleka labda CCM Kirumba.
Ehe.
Yanga waliwahi kufanya kitu cha hivyo, wakampeleka Pyramid CCM Kirumba kama unakumbuka.
Ehe. Yeah. Ehe. Tunasema tukimpeleka pale atoboi, lakini surprising ni kwamba unaweza ukampeleka pale na bado akapata matokeo mazuri tu na akaondoka.
Natoboa. Akakufunga. Mazuri ndio.
Si unanielewa? Kwa sababu wenzetu wameamua kuwekeza zaidi kwenye swala la utimamu wa mwili wa mchezaji wao.
Mchezaji.
Ndio maana kuna mchezaji mmoja nakumbuka kipindi nilikuwa mimi na Brother Nazareth Upete nakumbuka. Upete siku anatupa story, anatuambia hivi, Upete huwa ana ushirikiano kidogo na haya wachezaji wa Al Ahly.
Al Ahly. Al Ahly, yes.
Mmoja mchezaji wa Al Ahly ilikuwa ni game dhidi ya Simba.
Naam.
Akamwambia hivi, wachezaji wa Tanzania they are very weak. Akamuuliza why? Yani ndio maana hata waamuzi walikuwa wanawabeba. Yani alikuwa analilia waamuzi wanawabeba kwa nini? Kwa sababu yani ukishamgusa tu hivi yuko chini. Kwa sababu mwamuzi anaona kama umetumia energy kubwa sana kwenye
Ndio. Kwenye mpushi ile.
kumpush.
Naam.
Lakini yeye anaona kama ametumia energy kidogo sana.
Ndogo sana ile physical bat yake imekuwa kidogo.
Anasema yani wachezaji wa Tanzania wako very weak. Yani ni kauli ambayo ukiangalia kama ya masimango, lakini ndo ukweli wenyewe.
Ndio uhalisia, yes.
Ni kwa sababu wao wachezaji wao wamewatengeneza kwenye, yani miili ya wachezaji iko vizuri kwamba zaidi hata dakika 90 ukimpa zingine zile 30 anaubonda na yuko kwenye the same yani hata energy yake ikishuka ni ubinadamu wake tu.
Naam. Kiwango kile kile bila kiwango kushuka. Naam.
Yani tunasema tu ile level ya ubinadamu. Yani tunasema sasa ubinadamu yani umepungua, lakini bado anakuonyesha kile ambacho wewe unakihitaji.
Ulitaka ukione, ulitaka ukione.
Yeah.
Na wametuzidi sana Waarabu kwa kitu kama hicho. Kama ukitazama mechi zao nyingi wanaweza physical battle ya mchezaji mmoja mmoja, sisi kwetu inakuwa bado ngumu sana. Kwa ina maana Yanga kama walivyo wameanzisha sayansi ya mpira nafikiri rasmi chini ya kocha Pedro. Kwa hiyo nafikiri kama ameliona hilo itakuwa bora zaidi kwa Yanga Africa ili ibadilike.
Yes, of course.
Kwa ina maana inapofika ule muda wakaanza kudelay, kwa sababu mtu anaweza katumia huo muda tayari ameshawahesabu. Hawa Yanga naweza nikawakimbiza dakika fulani. Najua muda fulani tu ukifika nini watachoka. Kwa hiyo wakichoka ule muda ndio tunaotumia kama nini? Kama nafasi ya kuwafunga Young Africans. Kwa hiyo hicho kitu wanaweza kukitumia vizuri na wakafanya vizuri. Kwa hiyo ina maana kama watafanya vizuri kumrudisha. Lakini nayo bado mimi siamini kama akirudi atatoa kile kile alichokitoa mwanzo chini ya Said.
No, yeah, kwa nini asitoe?
Kwa hiyo ina maana bado vitu kama hivi nayo unaweza kukuta labda sometimes inabaki hivi.
Yaani kwa nini asitoe? Tuanzie hapo. Kwa nini asitoe?
Umesikia? Unaaminije kwamba akirudi atakupa kile kile alichokupa?
Yeah, yaani kwa nini asitoe? Unajua maana ya mtu kusema hapana, hebu mleteni fulani. Fulani ndo alikuwa anafanya hichi.
Ndio.
Maana yake ni kwamba pengo lako limeonekana haliwezi kuzibika. That's what it means. Labda tu ulete dharau. Sio ananielewa kwamba wamenitaka, hapana. Ila ukisema mimi ni mfanyakazi kwa sababu wameona hawawezi, wameona kwamba hichi kitu ni ngumu kuwa repressed, basi ngoja nirudi niwaonyeshe kwa nini mimi ni wa muhimu kwenye hiyo timu. Sawa eh? Ila ukirudi kwa dharau kwamba wamekosa mtu, ngoja nirudi.
Target yangu ninachokizungumza, kwa nini nimekuambia kwamba sina imani kwamba anaweza karudi?
Yes, yeah.
Kwa sababu gani? Huu ni mpira, si ndio? Tunapozungumza chini ya Said Ramovic, kipindi hicho ana wachezaji sawa, wapo baadhi, lakini wapo wengine wamefanyaje, wameondoka. Amekuja yeye, ndio atutoe 100% kwamba akirudi atachokiingizia kile kile na hawa kitakubali kuendelea kutumika. Kwa hiyo ni swala lingine la kuendelea kufanyaje, kubeti kwamba anaweza akaja akafaulu au mwisho wa siku naye akafeli.
Kwamba
Ni swala la kusubiri, je, atafaulu akirudi au naye anaweza afanyaje akafeli.
kama official akimtangaza manake Pedro Goncalves ndo karuhusu.
Ndo karuhusu.
Yanga ilishatoka kwenye utaratibu wa viongozi kuamua jambo kwa ajili ya benchi la ufundi. Yaani leo wamwambie Pedro, tunamleta fulani. Mtumie huyo. Yeye Pedro ndo anajua ufundishaji wangu wa mpira ukoje. Sawa eh?
Yes.
Kwa hiyo hata yeye anaona, anaambia bwana kuna kelele hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo hebu tunaonaje tufanye hivi? Huyu yukoje? Huyu yeye anaweza akafanya yeye alishawahi ku okay fine. Naweza nikafanya naye kazi. Kwa hata mwalimu utimamu wa mwili analetwa kulingana na falsafa ya mwalimu.
Ya mwalimu ndio
Yani hiyo nao pia inazingatiwa. Kwa kama atakuja manake Pedro Goncalves ndo ameruhusu aje.
aje.
Kwa hiyo hata kipindi aliondoka ni kwa sababu Sead Ramovic aliona hawezi kuendana naye. Yaani kipindi amekuja Sead Ramovic ndo aliona anaendana naye.
Nani ndio
Taib Ragrund alivyoondoka manake Sead Ramovic aliona Taib hawezi.
kwenda naye.
Yeah.
Sasa si ndio maana nikakwambia tunaacha nayo, tunaiacha ndani. Je, akija atakubali kwenda naye na italeta vizuri? Ni swala la kusubiriwa.
Sawa. Ya bana, nakushukuru sana wewe ambao ulikuwa pamoja na sisi, mimi pamoja na Sani Sadam. Tulikuwa tunamzungumzia Adnan Bululovic. Kuna kahechi pale katikati, kuna kameza kidogo Bululovic.
Rovic. Rovic.
Ndio ambaye huenda akarejea tena mitaa Twiga na Jangwani kwa namna ambavyo sisi mpaka sasa hivi ametuonesha inawezekana. Introduction to the topic. What is civics? The study of human rights and responsibility for the citizen. Ni drop chini definition yako ambayo huwezi kuisahau. Asante pia kwa Paco, ananiambia yeye hawezi kusahau kuhusiana na what is biology, the study of living things and non-living things. Bye, mpaka wakati mwingine.